Huyu anasema asalamu alaikum mashehe, eti ni kweli Injili ni maneno Injili maneno yaliyomo katika kitabu hicho yametoka kwa Mola mtukufu? Na kama ndiyo, mbona yanawadhalilisha mitume pamoja na malaika? Ni mimi Yusuf Butelezi, nipo Mkunwa wa hadha salamu.
Kwanza Injili hatujui aliisoma wapi huyu, kwa sababu Injili tunayoambiwa kwenye Qur'ani ni ufunuo ambao Mwenyezi Mungu alimteremshia Isa ibn Maryam, na inasema Qur'ani, wa allamnahu alkitaba wal hikma wat taurata wal injil, tulimfundisha kitabu na hikma na Taurati na Injili, wa rasulan ila bani Israil, na tukamfanya awe nabii kwa wana, mtume kwa wana wa Israeli. Mahala pengine Mwenyezi Mungu anasema wayahkumu ahlul injili bima anzalallahu fihi, na wahukumu watu wa Injili kwa yale ambayo Allah aliteremsha humo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, kitabu cha Injili ni maneno ya Mungu yaliyoteremka kwa Nabii Isa ibn Maryam. Lakini hizi tunazoambiwa kwamba ni Injili ambazo tunazipata leo katika Agano la Jipya, sio Injili ile inayotajwa kwenye Qur'ani. Haya ni maneno kama vile tunavyoona hadithi za Mtume, kwa sababu tunaona ni maneno ya Nabii Isa, wameyakariri, wanayaandika na wakayaipa jina hilo la Injili. Kwa hiyo katika hivi vitabu yapo maneno ya Mungu na yapo maneno ya watu. Yapo maneno mengine ya Mungu, maana anakariri Nabii Isa anasema imeandikwa, hautaishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Kwa hiyo ni maneno ya Mungu. Lakini maneno ya kwamba mimi nami kwa maana watu wengi Injili ya Luka kwa mfano, Luka anasema kwa kuwa watu wengi wameandika, wametia mikono yao kuandika kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, na mimi nami nimeona kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo kutoka kwa wale walioyashuhudia toka mwanzo, nimeona nikuandikie wewe Teofilo mtukufu. Kwa hiyo hii ni barua ya mtu anamwandikia swaiba wake, lakini baada ya kupigiwa kura kwenye hizo zinazoitwa mitaguswa, mtaguswa wa kwanza, mtaguswa wa pili, ulikuwa unazipigia kura injili nyingi zilikuwa, kwa hiyo zikachaguliwa hizo nne zikaitwa canonical gospels, yani injili, sijui kwa Kiswahili canonical nini, injili rasmi au zilizorasimishwa, canonical gospel, na zingine zikaitwa apocrypha, yani injili zilizokataliwa.
Injili zilizopitishwa na mkutano.
Kuna injili huko ya Tomaso, kuna injili ya Filipo, kuna injili ya Barnaba, kuna injili sijui ya nani, zilikataliwa. Kwa hiyo hizi zilikusanywa zikapigiwa kura. Kwa hiyo haya ni maelezo ya watu wa baadaye waliokuwa wanaeleza historia nzima ya maisha ya Yesu, maneno aliyoongea na nini. Kwa hiyo yakaandikwa Injili. Ndio maana sisi kama Waislamu hatuamini kama hizo ndio Injili yenyewe iliyoteremka kwa Nabii Isa. Tunaamini kwamba Injili na Taurati viliharibiwa zamani. Kwa hiyo haya ni maelezo tu. Ndio maana hata kwenye Taurati tunaambiwa kuna kumbukumbu la Taurati, kwamba yapo maneno ya watu na baadhi ya maneno ya Taurati. Kwa hiyo kusema kwamba kuna maneno yanayodhalilisha manabii, nadhani pia tusipende kutumia hizi nafasi kulaumu maandiko ya watu, kwa sababu wewe sawa na uelewa wako, sawa na unavyosoma, unaweza ukaona inadhalilisha manabii, lakini ukikutana na wenyewe mapadri waliosoma Bible knowledge watakupa falsafa yake ni nini, na unaweza ukakuta kwamba kumbe wazo ulilokuwa nalo si sawa sawa. Ili jambo ni muhimu kwa sababu sasa hivi kuna tabia Waislamu sasa hawasomi kitabu chao cha Qur'ani. Waislamu wengi wanajikita kusoma Biblia na Injili ili waende kwenye labda mihadhara, wawaite Wakristo wapambane nao, na wakati mwingine hoja zinazotolewa hazina ukweli. Kwa mfano ipo filosofi fulani ya Paulo ambayo anasema kwamba Yesu Kristo alituokoa kwenye laana ya sheria kwa sababu alifanywa laana kwa ajili yetu na kadhalika. Sasa hii inaonekana kabisa kwamba hii bwana, kwa sababu haya mambo yanayotajwa hayakutimia. Lakini kuna mahala Paulo huyu huyu anasema kwamba kuwa chini ya sheria ni kuwa chini ya laana, bali mtu ataufikia ufalme wa Mungu kwa mapenzi ya Mungu. Sasa hii ukisoma vitabu vya mafilosofa na masufi wa Kiislamu wana maoni kama haya, kwamba mtu ukaacha kuzini kwa sababu ya kuogopa kupigwa mijeledi, ukaacha kuiba kwa sababu ya kuogopa utakatwa mkono, au ukaogopa tu kwa sababu kuna sheria zimekubana. Yaani mtu anaishi chini ya sheria ni kama mtu tu hana, sio mcha Mungu.
Kwa mcha Mungu hakuhitajiki sheria, kwa sababu kuna dhambi hawezi kuzifanya kabisa. Ndio ile daraja aliyofika Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma dana fatadalla. Huyu hawezi kufanya dhambi yoyote. Yeye dhambi yake ni katika kutenda wema, ndio atafanya wema kupitiliza, atajidhulumu, lakini hawezi kufikiria kumwibia mtu, kumdhulumu mtu. Kwa hiyo nadhani hata tunaposoma hivi vitabu tujaribu kuvisoma kwa uadilifu na sio. Niliwahi kuona siku moja watu wanabishana kwenye mhadhara wa Waislamu na Wakristo. Muislamu ametoa aya anasema Yesu sio Kristo. Aya gani? Katoa aya inasema Yesu aliwauliza wafuasi wake kwamba ninyi mwasema mimi ni nani? Simoni Petro akainuka akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Yule akamwambia mwili na damu yako havikukufunulia hayo, ila Baba aliye mbinguni. Ndipo alipowakataza sana kwamba wasimwambie yeyote ya kwamba mimi ni Kristo. Sasa yule Muislamu anambia unaona Yesu amekataa yeye si Kristo. Hii inaingia akilini kweli? Hayo maneno ni ya kukataa yeye si Kristo. Yeye wakati huo anatoka kwenye msukosuko wa msalaba na watu wanamtafuta, washapata habari kwamba yule bwana tumemkosa. Kwa hiyo wanawaambia bwana wewe kweli umenitambua, na ndio maana akamsifu, mwili na damu yako havikukufunulia hayo ila Baba aliye mbinguni. Ina maana jambo lilosema ni la ufunuo wa kiungu, mimi kweli ndio yule, lakini usiwaambie watu. Hakusema mimi sio Kristo, wala msimwambie yeyote kwamba mimi ndiye Kristo, kwamba hii habari iwe siri yenu. Lakini hapa alikamatwa Mkristo wa watu mpaka akaondoka pale anazomewa kwa hoja ambayo ni wala haina ukweli wowote. Kwa hiyo nadhani hata Waislamu wanaposoma Biblia, Biblia nayo ni kitabu kina hikma zake, sio kwamba yaliyokuwepo Biblia ni upuuzi upuuzi mtupu. Hapana, zipo hikma za maana kabisa ambazo zinaweza kukufikisha mahala ukamjua hata Mungu wako. Kwa hiyo tusichukulie vitabu hivi vya dini nyingine kwamba ndo hamna kitu. Hapana, zipo hikma nyingi, na hata sisi wakati mwingine kwenye darasa la Qur'ani kuna baadhi ya historical facts tunazipata kwenye Bible ambazo ni za ukweli kabisa. Kwa hiyo nadhani si vibaya kwa Waislamu kusoma Biblia, lakini waisome kwa njia ya kujua ukweli wanachokitaka, lakini sio kutafuta tu hoja za kumbana Mkristo hata kama hoja zenyewe hazina ukweli.